Naitwa Irene Chebet kutoka Changara, Teso North Constituency, Busia County. Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002 nikapata grade ya B plain, na nilikuwa natamania sana ni pursue any medical course, lakini kwa sababu ya wazazi wangu hawangeweza kunipeleka niweze kuendelea na ni pursue my passion. Nikaweza kukaa nyumbani kama mama msichana yote kawaida. Niliweza kupata mume, nikaolewa, nikawa na watoto watano. Mimi ni mama wa watoto watano, wavulana watatu na wasichana wawili. Nimeweza kulea hao watoto wakienda shule. Ilifika mahali nilikuwa natamania sana kuwa daktari baada ya kumaliza kidato cha nne. Na hiyo alama ya B plain nilitamania sana kuwa daktari, lakini wazazi wangu hawakuweza kuniwezesha ili ni pursue any medical course. Kwa hivyo nimekaa kwa muda nikiwazia kwamba kutafika wakati kwa maisha, hata ifike miaka ngapi, lazima hiyo my dreams will come true. And niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule ili wa pursue medical courses, niliweza kuapply kwa Teso North CDF na nikaweza kupata, na that's why niko shule kwa sasa. Niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule kwa ajili ya kusomea taaluma ya kiafya, niliweza kuapply katika Teso North Constituency, nikaweza kupata bursary ya kuniwezesha kuendelea na my dreams. Currently nina pursue clinical medicine and surgery in Bungoma KMTC. Nina watoto watano, wavulana watatu na wasichana wawili ambao pia wote wako shule. Kijana wangu wa kwanza ako university. Nimeweza kung'ang'ana nao pia nikisoma na wao pia wakisoma. Nashukuru sana hii idara ya National CDF kuweza kutupa hiyo bursary ili watu kama sisi tuweze kurudi shule ili tuweze kuendeleza dreams zetu.
Yes, what I would like to say to any child or any person who is out there because they have not gotten an opportunity to go to school is that what matters is their determination, the hope that they have. Because if for Chebet, if she didn't have that desire, she couldn't have taken advantage of this scholarship. So I would like to encourage everybody who still has a dream to go back to school that our government is taking good care of our children through NGCDF and many other bursaries in the country. So they should just visit the constituency offices, state their case there, and they will be assisted. Yeah, for what I want to say is that I am very pleased about this KMTC, especially for the testimony of the one of the students by the name Chebet, who said that she's been out of school for 18 good years because after completing her Form 4, she was not able to join any college because the family couldn't afford to take her to school. So even though she scored a B, she stayed home for all those years, and she decided to get married because there was no other way for her. But after this college was launched, and Mheshimiwa also decided to give scholarship, full scholarship to some of the students. She's one of the beneficiaries, and she came back to school, and she's now one of the students, which is very encouraging, in fact, very emotional, and it shows us that NGCDF is really having an impact in the society.
Katika mpangilio wa Kenya, KMTCs na vyuo vingine vya ufundi ambavyo tumefadhili kwa ujenzi wazo, na tunahimiza pia maeneo bunge pia waweze kutenga mfuko fulani katika bajeti yao ya basari kuweza kufadhili wanafunzi ambao wanahitaji kwenda kwa elimu ya kiwango cha tatu, tertiary education. Na tumepata shuhuda za wanafunzi wengi ambao wamesema kupitia mpangilio wa basari wameweza kupata elimu. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wametoka jamii ambazo duni kabisa, hawajiwezi kimapato, tunahimiza maeneo bunge waweze kutoa full scholarship.